Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video lazima tuzungumzie mambo ambayo William Ruto anajaribu kufanyia Rigathi Gachagua. First of all guys, William Ruto anatarajiwa upande wa Mount Kenya. And blunder ambayo William Ruto amefanya wakiwa na Kimani Ichung'wah. Unajua guys, Kimani Ichung'wah ni mobilizer wa goons ama wana polisi. Unaona watu wangu? Yeye ndo anajaribu kufanya nini? Kumobilize goons wakati ambapo Rigathi Gachagua anaenda kwenye kongamano yeyote pale upande wa Mount Kenya, basi wana make sure wanasusia huo mkutano. Na kwa hii video I don't want you to swipe up because first of all Rigathi Gachagua yesterday stormed Naivasha. Na wakati alistorm Naivasha, William Ruto deployed Kenya Police more than 100 ili ku make sure Rigathi Gachagua hataweza kuaddress watu wa Naivasha County, because William Ruto believed that huyu jamaa atakuwa na convince watu pale. Wakati ambapo William Ruto atakuwa anaingia pale next week, kutakuwa na chaos, harassment na heckles. Sikiza. Unaona watu wangu, na huyu ni mtu amekuwa impeached. Unaona, I don't know William Ruto ako na wasiwasi ya nini na huyu jamaa Rigathi Gachagua, because William Ruto himself believed that wakati ambapo ata impeach Rigathi Gachagua, then mountain itajam for only 2 months, then the following months watakuwa wanarejea kwake. But ukweli wa mambo ni kwamba mountain imeenda kabisa. So William Ruto anaona wasiwasi kubwa tena zaidi because Rigathi Gachagua amebaki akisustain, amebaki akisema kwamba William Ruto must go, akijaribu kuunite watu wa Mount Kenya.
Aende asiende? Hii Kenya ni yetu na hii nchi huru, na hakuna mtu atakatazwa kutembea Kenya. Naivasha mko? Naivasha mko? Sisi tumetembea hapa Naivasha,
Na watu wangu, and Rigathi Gachagua made a statement kabla aweze kuhudhuria hiyo kongamano pale nje. Rigathi Gachagua made a statement facing William Ruto baada ya kuwitness Kenya Police outside there wana make sure huku wakiendelea kufanya nini, kuharass residents kwamba watoke kwa hiyo mkutano. Hao ni wana polisi. Sikiza.
ukachukua shamba yao ya Dabibi. Aende asiende? Kaongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ nĩmũkwenderio guoya. Si.
Kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Nitakuwa ndio tu. Itigakinye ke. Tondu ciahota kunina muciĩ nĩguo, tondu ciĩna mũgiro. Tondu mbeca icio nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio nĩ iria cioragire ciana citũ cia Gen Z. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi.
Wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months. Na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa, sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa, uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Mtakula tau tau, mwe tayari? Tuko tayari. Na mimi niseme nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda wameniwacha? Si mlipenda wewe? Mlimpigia kura mkumpigia? Mumewachana na yeye hamjawachana? Mumetoka UDA hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na akiwa honest to himself, ni kwamba alituahidi atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo tulikuwa naye kwa mfuko akafanya nini? Si ni makosa yake hiyo? Akiambiwa anakasirika. Anasema tuko na mapepo. Alisema atajenga mabarabara, amekuja ameahidi. Amefanya hajafanya? Sasa ajiulize, hawa watu ya Nakuru walimchagua. Sasa anakimbia kila pahali akiwa na kina Raila, anaita hawa wa kabila. Siku walimchagua walijua yeye si mmoja yao, kwa nini unawatukana? So rais, ujiite kama mkutano, ujiulize ni wapi ulipotea. Lakini hata ukipiga kelele, hata ukifanya nini, mambo ya hii watu, and I told you kabla tuachane, nikakwambia betrayal has no remedy in this region. Once umesaliti watu, hiyo maneno huwezi rekebisha. Kweli ama uongo? Ati ametumana amemwaga askari hapa Naivasha town. Wamejaa wale wa jela, wale stock theft unit, wale wa polisi, ati atuzuie kusalimia wananchi. Sasa mimi naambia rais, wewe tayari umekosana na hii watu, unataka kuongeza kidonda chumvi kutumia hao polisi ati kupiga hao tear gas, na wewe unataka kuja kuwatembelea. Saa hii unajipanga kutembelea hao, alafu unatuma askari kuhangaisha hao. Hata ukikataza sisi kusalimia hii watu, hii watu roho zao wameamua. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua?
Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Muko tayari? Muko tayari?
Kuwahutubia. Unaona watu wangu? So now residents pia wamejam, they are now saying that William Ruto tutamfanyia same. Yeye ametumia wana polisi na sisi tutafanya nini? Tuta boycott. Ama tutakuwa tuna muheckle. Wakati ambapo atakuwa anazungumza tutakuwa tuna muheckle. So guys, kabla tuendelee and show my like video kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive. Pia ukienda church make sure unaniombea because si feel poa guys. Lazima nikwambie kama fan wangu, make sure pia unaniombea pale kwenye comment section. Kwa hivyo watu wangu, without wasting time, let us now listen to Rigathi Gachagua jinsi ambavyo aliweza kudestroy William Samoei Arap Ruto. And in this video also we want us just to listen to Farouk Kibet jinsi ambavyo anajaribu kushambulia Governor Natembeya. Huyu ni spokesperson ama ni first hand person wa William Samoei Arap Ruto.
Mimi nilisikia complaint moja na leo nataka niwaulize. Ati Natembeya anasema ati mimi nisitembee Malava. Inawezekana? Natembeya no musiru na mwe no mushiruta. Ati ale kabisa. Sasa wewe unaweza kupinga maendeleo ya watu namna gani? Si mimi nitembee Malava? Nitembee Malava? Nebashere mnamzungira atie kabisa. Mnamuhuma. Atie kabisa. Akawulira. Mimi nilisikia complaint moja na leo nataka niwaulize. Ati Natembeya anasema ati mimi nisitembee Malava. Inawezekana? Natembeya no musiru na mwe no mushiruta. Atia ale kabisa. Sasa wewe unaweza kupinga maendeleo ya watu namna gani? Si mimi nitembee Malava? Nitembee Malava?
Bishop, if you instruct us tufanye kitu, sisi tutakusikia. Kuna wale hawasikiangi kanisa. Kuna wale wanasema kanisa haiwezi kuwakosoa. Sisi ukituambia chochote tutakusikiza. Na vile nimeona leo umetuambia tuendelee kusikiza ground. Asante sana Bishop. Tutasikiza ground. Na ground inasema William Ruto hawezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo? Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia Wakenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Hapo tuko pamoja? Sitazidisha hapo, nataka niwakaribishie Senator wa Nyandarua, kijana yetu.
Sorry. No niĩ ngwĩta senator, githĩ to niĩ wa gũkũ? No nyambe ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa president ahĩtũkaga gũkũ nĩ atwĩrĩire barabara ya Maera, agĩtwĩra maĩ ma Naivasha nĩ tũkũgĩa ndemu Nyandarua tũgateithio nĩ maĩ macio. Agĩcoka agĩtwĩra thibitarĩ ĩrĩa twakĩirwo nĩ KenGen nĩ agũtũ-equipĩra, no twetereire. Your Excellency, bado tunangoja barabara ya Mai Mahiu, tunangoja maji ya Naivasha na hospitali ya Naivasha ile tulijengewa ya 300 million na KenGen. We are waiting for you to come and equip it. And now it's my great honor to invite Kaba Methu.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Jane Kihara, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, kiongozi wetu mkuu Bishop John Kariuki pamoja na mke wako na viongozi wote wa kanisa, na kanisa Redeemed Gospel Church, watu wa Naivasha, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hata na mimi Bishop sitaki nichukue muda mrefu, nataka nikuwe mfupi wa maneno kwa sababu umetuhubiria vizuri sana na hakuna maneno mengine tunaweza kuongeza kwa hiyo maneno umetuhubiria. Lakini umeniweka sawa sawa, lakini tena ukaniweka wasiwasi. Nikasikia ni mzuri nikuwe Samson nipigane na Wafilisti. Lakini iko kitu nimeuliza Rigathi Gachagua pale ndio anieleze vizuri. Unajua mimi nasikia Samson alikuwa anaona skati mambo yake inaharibika. Sasa hapo mniombee sana ndio nisiingie hiyo line ya Samson, mambo yangu iende sawa sawa.
Ndio msinipate siku moja nimenyolewa nywele na mjui nimenyolewa namna gani. Kwa sababu ile kazi umenipatia ni kazi ngumu. Umeniambia kazi yenye ukunataka kama kiongozi nipigane na Mfilisti mpaka tutoe Mfilisti. Lakini Mfilisti mwenye tunapigana naye hapana mchezo. Anataka mtu ajipange na ajipange sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka nikubaliane na viongozi ambao wamesema hapa, wamesema maneno mzuri na mimi nimekubaliana nao. Watu wa Naivasha, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuchagulia Mheshimiwa Jane Kihara. Ni mama yetu na anatuweka sawa sawa. Mheshimiwa Jane Kihara alikuwa wakati wa UDA. Hata ndio mimi nashangaa watu wengine wanajifanya ni wa UDA sana. Siku ile UDA ilikuwa inatengenezwa kwake nyumbani. Na kama alitengeneza UDA, Mheshimiwa Jane Kihara tusaidie kwa chama ya Itungati, tena tukue na chama mzuri zaidi, kwa sababu huko tumehama na tukahama na tukahama kabisa. Mumehama ama mjahama? So Bishop, maneno yangu ni machache sana. Vile viongozi wamesema hapa, hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupiga makofi 2000. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke 2300. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya wana hawa. Ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko kwetu Nyandarua, anakuja kulaunch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua hata akikuja ile maneno anasema. Hata mimi kabla sijafika hiyo next week naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Nyinyi mnajua alienda huko Northeastern, aliongea hata unadhani barabara inajengwa kesho. Iko barabara yenu watu wa Northeastern, siku nyingi imekwama. Barabara itoke Mandera, iende Modogashe, iteremke Koturo, iende mpaka Wajir, ifike Isiolo. Si mnajua vile atasema? Barabara itoke Mandera, iteremke Koturo, iende Modogashe, ifike Wajir, iende Isiolo, iende Nairobi. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Basi na yeye tutamfanyia hivyo hivyo. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema Kwa sababu hata na yeye ametuchosha na ametufanyia maneno mbaya. Mwisho kabisa Bishop, kwa sababu mimi sitaki niseme maneno mengi. Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi. Ile pesa kidogo inapatikana, badala ya mtu mkubwa kama rais akuja aletee watu ya hapa maendeleo, anataka kuita Mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua, aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Kwa nini hiyo pesa ambayo unaokota, hii ambayo unazungusha, mpaka anasema sasa amefanyia Kenya kazi yote, ile kazi amebakisha ni ya kutupikia chapati? Na nyinyi mnajua chapati milioni 1 kwa siku moja, chapati milioni 1 kwa siku moja, na atatutengenezea na mashini. Hata mwambie huyo William Ruto na yeye, hata chapati haikuliwi hivyo. Kama ataleta mashini ya chapati, aleta mashini ya kitoweo, ndio tukulanishe hiyo chapati yake tukimpelekaga nyumbani. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Asanteni sana.